Wetu wa mbinguni, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wetu uliyezifanya mbingu na dunia.
Kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Chochote. Ukimwi kumbe na yenyewe ulifanyika. Chochote. Bakteria wa kansa walifanyika. TB bakteria wake walifanyika. Chochote hakikufanyika pasipo yeye. Stadi wa kazi, vyote vilitokana na yeye. Na wakati huo yeye ndiye muumbaji. Manake soma kwenye kitabu cha Zaburi inasema Mungu aliumba kila kitu kwa kusudi. Kitu kibaya kwa siku ya ubaya kiliwekwa, kiliumbwa kikawekwa kwenye sehemu ya ubaya. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekifuata huko kwenye ubaya anakikuta huko huko kimefanywa kila kitu kwa kusudi, kimewekwa. Na kama kimewekwa, huyo huyo aliyekiweka anayo mamlaka ya kukifukuza na kukiondoa hicho alichokiweka, na kile kilichowekwa hakiwezi kuzuia hakiwezi kukataa kisiondolewe na yule aliyekiweka. Mfano, nikaweka Biblia hii hapa kwenye hii madhabahu, nikaondoka hivi, nikirudi nikataka kuiondoa hii Biblia, Biblia itakataa kwamba sasa mimi ushaniweka hapa pazuri, siwezi kuanguka, hakuna upepo wa kuniangusha, niache hapa hapa. Haiwezi kakataa kwa sababu nimeiweka, nina mamlaka nayo ya kuiacha ama kuiondoa, niipeleke mahala pengine ninapotaka, na haiwezi kunipangia. Haleluya! Kwa hivyo shetani hana mamlaka ya kutupangia tufe lini, tusife lini. Hana mamlaka ya kumpangia mwanadamu. Yeye aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata kama angelisimamaje, hana mamlaka ya kukupangia. Hata kama angelileta magonjwa kiasi gani, hata kama angeleta vurugu kama kwa Ayubu, bado shetani hakuwa na mpaka. Yaani ninaposoma kwenye kitabu cha Ayubu na kuwaga na ufahamu mzuri wa kumjua huyu Mungu. Kumbe niliyeokoka, shetani hawezi kunisogelea mpaka akaombe ruhusa kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mchawi kuniloga mpaka akaombe ruhusa kwa Mungu. Na akiomba ruhusa, Biblia kwa Ayubu inaniambia alikuwa akiambiwa, akaambiwa gusa mali zote ziko mkononi mwako, ila akaambiwa tunza Ayubu. Manake sihitaji mimi Mungu nitunze, tunza mwenyewe. Kwa shetani anaharibu vingine, ila huko anakutunza. Hakuna vipepo pepo vya kukatiza hapo, vinashughulikiwa na shetani mwenyewe. Yaani sisi tunalindwa na wachawi. Nawaambiaga wachawi, mimi haina haja kumsumbua malaika kutoka juu aje anilinde. Wachawi wote mji huu kaeni standby, chukua silaha zenu zote, zungukeni nyumba, mnilinde na vibaka. Unawapa kazi. Haleluya.
Amen.
Kama baba yao shetani alipewa kazi, akaambiwa gusa vyote, tunza Ayubu. Haleluya. Haleluya. Akagusa vyote akamtunza Ayubu. Kamaliza akaenda tena kushtaki kwa Mungu. Mungu, unajua bwana Ayubu, ni kwa sababu mali hamna chochote. Kaambia sikiliza, mwili nakupa, kaguse, tunza roho yake.
Yaani shetani alikuwa anagusa mwili wa Ayubu, unaugua majipu, unaugua magonjwa yasiyoeleweka, lakini roho kaitunza, kaishikilia mwenyewe. Haleluya! Kwa ujasiri huo uambie ugonjwa, wewe tengeneza viungo vya mwili wangu vikae sawa, lakini tunza roho yangu, sifi kwa ugonjwa huu. Haleluya! Stadi wa kazi, yeye ndiye Bwana wa vyote na yeye ndiye anayepanga. Hata kama akikutengenezea ajali, kwa sababu yeye ni Bwana katika vitu vyote. Biblia imetuambia kwenye Mithali, kabla Mungu hajapiga duara hii, duara, mwanaume alikuweko. Yeye ndiye aliyechora dunia inaishia wapi, sayari hii inaishia wapi. Manake kama anachora hivyo, anaijua mwanzo, anaijua mwisho, anajua urefu, anajua kina chake. Haleluya, haleluya. Wakati huo huo akiwa kule mlimani, Biblia inatuambia akawaona wakitaabika usiku wa manane. Emjenga picha moja kwamba usiku wa manane lile giza, halafu watu wako katikati ya bahari wametembea masaa 8 kwenye chombo, kwenye boti, unawaonaje? Ila mwanaume anasema akawaona wanataabika. Haleluya! Anakuona ulivyotaabika.
Amen.
Anakuona ulivyoonewa, anakuona ulivyougua muda mrefu, anakuona magonjwa alivyokung'ang'ania, amekuona wakati pepo amekukandamiza siku nyingi, amekuona kuna jambo analitafuta leo kwako ili atatue hiyo shida, ili aondoe hayo matatizo, ili afukuze hilo ni ugonjwa lisiloponyeka, hilo wanalosema haliponyeki, lakini kwa Yesu maradhi yote, magonjwa yote tumeagizwa katika kuenenda kwetu tukapoze wagonjwa. Ni amri, si ombi, si ombi. Yaani ugonjwa ni amri kuondoka, sio ombi. Haleluya, haleluya. Siku moja nikawa nahubiri mkutano, nahubiri habari za huruma za Yesu. Kabinti kamoja ka miaka 8 tu kametoka sokoni, kamepiga zake ushungi, kakasikiliza kwa mbali na kikapu. Nilikuwa nakaona wakati nahubiri jukwani. Atakukimbilia mafuta na upako, atakukimbilia maji, tuambatanishe na Yesu. Hapana, Yesu hasaidiwi na vitu alivyoviumba, bali yeye yuko juu ya kila kitu, yeye yuko juu ya vyote, yeye ni Bwana kwa kila kitu alichokiumba. Bahari ilipomwona mwana anahitaji kuendea wanafunzi, wako wanataabika, wako wanapiga makasia, wamekata tamaa, wanasema Bwana, tumemwacha nchi kavu, hakuna chombo cha kumleta, leo tunafia humu ndani. Mwanaume akainua, akaangalia kiatu chake cha mguu wa kushoto, akasema hiki Yohana alinena, akasema ana uwezo wa kukilegeza, hata bahari haina uwezo wa kukilowanisha. Kama Yohana mwenyewe hana uwezo wa kulegeza, yeye bahari yenyewe haina uwezo wa kukilowanisha. Akaangalia na cha mguu wa kulia, akakikagua, kiko safi, kinang'aa. Alafu akaiangalia bahari, akasema nakuja mwanangu. Akanyanyua mguu, akakanyaga juu ya wimbi. Wimbi lilipoona ule mguu likasema sio wa mvuvi, sio wa Petro, sio wa Yohana, ni wa yeye aliyetuumba. Bahari ikakaza mgongo, ikamwambia mwanangu nenda, baba nenda, baba nenda. Akaenda juu ya maji mpaka kuwafikia wanafunzi. Wakati huo tufani inapiga, dhoruba inapiga, akajaribu kama anataka kuwapita, wakamwona, wakapiga yowe. Akawaambia changamkeni, msiogope, ni mimi nimekuja, ni mimi mwana wa Mungu, ni mimi niliyeviumba vyote hivi. Wakati anazungumza nao bado tufani inapiga. Wakati unasikiliza hili neno bado kaugonjwa kamo. Usiwe na mashaka, Amesimama kwenye mawimbi, hayamyumbishi yeye, yanayumbisha chombo. Biblia inaniambia katika Injili ya Marko ikasema kwamba mwanaume akaingia ndani ya mashua. Alipoingia akaishikilizia miguu yote, bahari ikanyamaza kimya, ikanyamaza kimya. Jioni ya leo nakupa ushauri, fungua moyo wako, Yesu aingie, atulize dhoruba, atulize magonjwa, afukuze pepo, afukuze kansa, afukuze ukimwi, afukuze TB, afukuze UTI sugu, afukuze kila uchawi uliotegewa, afukuze mazindiko ya kwenu, aondoe mizimu ya kwenu. Fungua moyo, ruhusu Yesu aingie.
Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yesu ananiambia leo anataka kuponya watu. Anataka kuponya watu. Anataka kuponya watu. Mmeteseka siku nyingi.
Dhoruba ingeendelea, dhoruba ingewapiga, dhoruba ingewaua.
Na wewe naomba wasogee huku. Wasogee na huku, wasogee na huku. Wasogee na huku. Yesu yuko kwa ajili yako. Maumivu yako yeye anayaona. Aliona wanafunzi wakitaabika. Aliona wanafunzi wakiteseka. Aliona wanafunzi wakilia, hawajui msaada utatokea lini, hawajui msaada wao ungetokea lini. Tufani iliendelea na ni usiku wa manane, wamekata tamaa, wamekata tamaa kama ulivyokata tamaa wewe. Umeombewa sana lakini umekata tamaa. Jioni ya leo ni siku yako ya kumruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Wanafunzi wakamruhusu Yesu aingie ndani ya mashua. Alipoingia ndani ya mashua, dhoruba ikanyamaza, upepo ukakoma. Shetani aliyekuwa akileta vurugu baharini akanyamaza. Hata mahali hapa yuko Yesu, yuko Yesu kwa ajili yako. Hiyo dhoruba, hayo magonjwa, hayo magonjwa
Leo yanatambua, leo yanajua, yanajua umefungua moyo wako, yanajua umeruhusu Yesu ndani ya moyo wako, yanajua umefungua moyo wako, na yeye yuko tayari kwa ajili yako, yuko tayari kwa ajili yako. Anasubiri, anasubiri, anasubiri. Fungua moyo, Yesu aingie. Hao pepo uliotumiwa, hao pepo uliotumiwa,
Jioni ya leo anajua ugonjwa uliokutengenezea, ulioharibu maisha yako. Wakati mwingine hata shule haueleweki, hauna matumaini ya kwamba utafika chuo kikuu. Maisha ni magumu nyumbani, shetani amepiga vurugu nyumbani, amechafua uchumi. Usiogope, usiogope. Akawaambia wanafunzi, msiogope, changamkeni, msiogope, ni mimi, ni mimi. Akawaambia wanafunzi, jipeni moyo, nimekuja kwa ajili yenu, nimekuja kwa ajili yenu. Na leo Yesu yuko mahali hapa. Inamisha kichwa chako wakati huu, inamisha kichwa chako. Yamkini dhambi ndiyo imesababisha.
Roho za unyanyasaji wa afya zimekamata miili yao, zimekamata mifupa yao, magonjwa, vifungo vya giza, vifungo vya mapepo, vifungo vya majini, vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga, vifungo vya mizimu, vifungo vya asili, Ajili yako na kwa ajili ya jina lako. Leo Baba, ni saa ya magonjwa kuondoka, saa ya udhaifu kuondoka, saa ya uvimbe kuondoka, saa ya kansa kuondoka, saa ya HIV kuondoka, saa ya TB kuondoka, saa ya kisukari kuondoka, na huo uchawi kwenye kichwa ulioshikilia, saa hii, hakuna kinachosalia, hakuna kinachosalia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana ponya watu wako. Pita Bwana uponye, pita Bwana uponye, pita Bwana uponye, pita Bwana Yesu ponya, ponya watu wako Baba. Leo ni siku yao ya kuwekwa huru, na hiyo dhoruba haitakaa tena, dhoruba haitasimama tena, dhoruba haitasimama tena juu yao, haitawapiga tena. Hiyo tufani ya magonjwa, tufani ya maradhi, tufani ya uchawi, huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi waliokufunga nao, waliokufunga nao, huo uchawi waliokufunga nao, na agiza radi, na agiza radi ya moto, na agiza radi ya moto, na agiza radi ya moto, inakatika kamba zote za kuzimu na ikabili, ewe kuzimu uliyeinuka juu ya watu hawa. Neno la Bwana linaniambia Bwana amelijenga kanisa jioni ya leo, amelijenga kanisa. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, sikia, sikia sai nafsi za watu hawa, miili ya watu hawa, mifupa ya watu hawa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kila mifupa, enyi mifupa yote ya viungo vyote vya mwili, mifupa sikia, naamuru uponyaji, naamuru uumbaji, naamuru uumbaji, naamuru uumbaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba huyo binti mpeleke kanisani. Pelekeni kanisani huyo binti. Pelekeni kanisani. Wewe ambaye bado unajisikia unaumwa, baki hapa. Ambaye unajisikia bado unaumwa, anayekuombea hebu mwambie ugonjwa unaumwa. Mwambie unaumwa nini? Tatizo ni nini? Shida ni nini? Siku ya leo hakuna kuondoka na ugonjwa. Hakuna kuondoka na mateso. Yesu yuko kwa ajili yako. Yuko kwa ajili yako. Yuko kwa ajili yako. Hakuna ambacho hakisikii neno la Mungu. Vyote vinasikia. Vyote vinasikia. Na kutii ni saa ya kutii kila ugonjwa. Bwana Yesu, watu hawa wamefungua mioyo yao na macho yako yanatazama moyo, yanatazama moyo. Umeona machozi yao, maumivu ya nyama za miili yao. Bwana Yesu, umenituma kunena habari zako, na mimi nimewaambia wewe ndiye uliyeumba. Umewaumba watu hawa kwa ukamilifu.
Amepenyeza katika miili yao, amepenyeza katika nyama za miili yao, amepenyeza kwenye mifupa yao, amepenyeza kwenye mishipa yao. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kiwa bahari ilitii, mawimbi yakatii, ni uumbaji wako. Hata jioni ya leo, magonjwa ya namna zote zote, maradhi ya Kimisri, maradhi ya kichawi, maradhi ya uchawi, sikia kila mitego waliotegewa kwenye miguu, kwenye mwili, huo utando ulioshika mwili, sai, sikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tangu sai ardhi walioikanyaga isikie. Moto wa kwanza kupanda kwenye miguu, miali ya moto ipande kwenye miguu, miali ya moto ipande kwenye miguu yao, ipite ikiharibu nguvu zote zote zote. Uliojificha, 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 chai, Bwana amekufunua, Yesu amekufunua, Yesu amekufunua. Hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo uliyekamata tumbo, uliyekamata kizazi, uchawi uliokamata kizazi, uliyeiba kizazi, na hiyo ndoa ya kuzimu, sai sai, na ikata kwa jina la Yesu. Paka, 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 hama, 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 hama haraka, hama, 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 hama. Mlichomlisha, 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 mlichomlisha katika tumbo, mlichoweka katika tumbo kinayeyuka sai, kinayeyuka, kinayeyuka. Hiyo hirizi, hiyo hirizi inakatika, inakatika, paka tumboni, paka kwenye ile tumbo, paka naliyeyusha, paka naliyeyusha, paka ni moto, paka moto katika tumbo, paka kwa moto, moto, moto katika tumbo, moto nawaka, moto nawaka, kwa jina la Yesu. Sogea hapa. Shida nini?
Kwenye mfuko wa uzazi.
Shika mikono yote miwili. Bwana Yesu, linena katika neno lako, katika Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo, wote waliokuwa tasa walizaa, wote walizaa. Bwana Yesu, ukasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, katika jina la Yesu Kristo. Tumbo la mwanamke huyu, tumbo Hizo kamba, unaharibu hizo kamba, unaharibu kamba zote za kichawi, zote walizochukua damu yake, zote walizochukua kafara, zote kwenye tumbo la uzazi, zote kwa jina la Yesu. Na amuru tangu sai tumbo kapokee kubeba mimba, kapokee tangu sai kwa jina la Yesu. Bwana, uko juu ya uumbaji wako, uko juu ya uumbaji wako. Nami Bwana mtumishi wako na nena kuanzia leo majira kama ya mwakani atakuwa amekumbatia mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumbo hili hapatakuwa na utasa tena kwa jina la Yesu. Tangu sai na kuamuru hakuna uharibifu wa mimba wao tasa, na fungua kwa ufunguo wa Bwana katika jina la Yesu. Wakazaliwe wana wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakuinua kwa sababu umempa uzao tena, umempa uzao tena, umempa uzao tena.